Ana shida gani?
Ana shida gani wewe uoni? Yaani kucontrol mpira kule. Boko matu tatu ya nne umeweka goli wa, umetupia la pili wa, umetupia la tatu wa, umemaliza. Yaani Maulaga Nguene, unajua Maulaga Nguene?
Ndio nani huyo?
Ah bwana, tutaongea na viluga. Ni aibu kwa ukubwa wa Simba mkatoka mapema kwenye makuta. Ye na goli kule. Lakini yule namsifia anasikitika. Yaani mpaka wale watu wanatuita si mafala. Ah, mimi si ndo nakwambia.
Hii. Mzee Saidi wamesema shirikisho.
Hivi sasa hivi ndo tuko robo.
Robo tena.
Alafu ndo naenda kukutana nao.
Umechanganyika.
Shughuli tunayo. Hawa
Wale wajana wale.
wale wajana wale. Na kocha wao kaisha tunajuana juana. Yanga kapita uchochoro umi na katisha ua huku. Mimi sina kwambia kweli. Na we nani njoo? Ta mmemaliza.
Imeisha. Bwana nini mbona unang'ang'ania?
Kwani yule mtoto si alitupa matokeo?
Wapi?
Pale Budo yule tuachane naye.
Budo Joshua Mutale.
Kabisa yani. Yule tuachane naye.
Kwa nini?
Wamechukua kichapo kizuri 3-2 wamechukua.
3-2.
Sawa? Wewe unaenda kama tutavuka. Kwanza kundi lenyewe limeshakaa vibaya. Na tukivuka bahati yetu. Na zinatakiwa mbili, mmoja abaki. Nani anabaki? Mwenye mpira mbovu nani? Simalizia.
Jana nilivyokuwa na Mzee Saidi uwanjani, niliona akiwa na hali ngumu sana kiasi kwamba mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba mzee leo anateseka. Nikasema Mzee Saidi, kwema lakini mzima kabisa.
Kwema. Kwema.
Mzima?
Ah, uzima utoke wapi babu?
Kwa nini tena?
Wala hamna wema.
Hamna wema wala uzima.
Sasa ile timu gani ile na wewe?
Timu ipi sasa?
Hiyo simu ya Simba. Kuna timu mule au tunadanganyana tu?
Kudanganya nani?
Shida tupu zile babu.
Yale ya jana yale.
Wewe dakika ya 90. Tena 90 na ndio unakuja kupata goli alafu useme tuna timu sisi tunahangaika. Sisi tunahangaika pale hatuna timu, tusidanganyane. Mimi nashangaa kuna kina Barua, kina nani hawaendi kucheza, kina Valentine Mashaka hawachezi. Mnatung'ang'anizia watu ambao tayari unaona kabisa hawana uwezo wa kwenda. Hivi wewe kwa akili yako tu kama una timu utamsajili yule Budo, sio mnamuita Budo, sio Joshua Mutale anayekimbia kama SGR.
Joshua Mutale. Yule ana shida gani?
Ana shida gani wewe uoni? Yaani kucontrol mpira kule. Boko matupu. Hakuna hata cha maana alichokifanya jana. Kafanya nini pale? Wewe unaanguka tikitaka tu, tumekwambia tunataka utupige tikitaka.
Joshua.
Au tunataka goli sisi?
Go.
Sisi tunataka ufunge goli. Pale Chagamba timu hatuna. Na kama wewe unajua pale pana timu, subiri uone kama tutavuka. Kwanza kundi lenyewe limeshakaa vibaya. Na tukivuka bahati yetu.
Kwa nini?
Kundi limekaa vibaya. Wewe ulioni?
Yani kwa
Unamfunga nani ugenini?
ukimaanisha kati ya wale
Unamfunga nani ugenini? Umeenda kukutana na yule bwana aliyopigwa tatu, umekula 2-2 1. Ah, unasemaje?
Constantine hao.
Constantine wale ambao kule jana wamepigwa, wamechukua kichapo kizuri 3-2 wamechukua.
3-2.
Sawa? Wewe unaenda kumfunga nani? Kama umeshindwa kumfunga Mbugila Mbugila mapema umalize kazi, saa hizi unakuja kumfunga mtu saa 12 jioni, matokeo yake tafulani, uwanja wote vurugu, mtindo mmoja.
12.
Maisha gani yale?
Kwani zile vurugu za goli
Sasa kumbe vurugu za nini? Hivi wale kama unawafunga asubuhi wale wanapiga kelele.
asubuhi yani vipi?
Yaani asubuhi tu dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne umeweka goli wa, umetupia la pili wa, umetupia la tatu wa, umemaliza, umetulia. Alafu unachambua moja moja. Kungetokea ugomvi kama ule?
Yani kama mngeshinda mapema yani.
Kungetokea ugomvi kama ule?
Hapana.
Ugomvi ule umetokea baada ya goli la jioni.
Mliosababisha
Ile goli tumesababisha wenyewe, ugomvi ule tumeusababisha na timu yetu. Wale wa kuwachelewesha kuwafunga wale. Alafu ndio unasema naenda kupata matokeo nje. Unamfunga nani? Kwa mpira kama ule.
ushasema hamna wachezaji wa kuwapa matokeo nje.
Ndio na mimi nawaambia sasa viongozi wasikae kimya. Tukaanza kupigizana kelele, tutakabana makoo.
Kama tena mako.
Ehe, hivi unajua kama sisi ni aibu kwa ukubwa wa Simba mkatoka mapema kwenye makundi. Msiende hata mkatokee kwenye robo finali. Mtokee huku asubuhi, hata hiyo hela ya kafu tunayesema tunachukua muikose, afu wenzenu wachukue. Mnakabana makoo, mimi nakwambia.
Alafu wenzenu wenyewe Yanga wana pointi 1, niye mna 6.
Afu wenzenu wenyewe Yanga. Alafu unashindwa kuqualify kwa sababu lile kundi tayari limeshakaa vibaya.
Mlikuwa mnaombea jioni ile wasuluhu wale wa jioni.
Mimi mwenyewe nilikuwa naomba na nimefika na kula chakula pale na waangalia wale walivyosuluhu, walivyofikisha goli la pili, nilikupigia simu.
Ukasema 2-2 ishe hivi hivi.
Ai, 2-2 isha hivi hivi ha.
Wakwambia bado.
Na wale dakijio la jioni mwanangu Jua la jioni, goli lenyewe walilofunga halina utata, ni makosa ya kwao wenyewe. Goli hili hapa wameweka ndani ya dakika 4 zile zile.
Kwa goli zuri yani.
Lina ugomvi gani? Sasa lile goli la Simba limeleta ugomvi. Goli la jua, yani Maulaga Nkuene, unajua Maulaga Nkuene?
Ndio nani huyo?
Ah bwana, tutaongea na vilugha vingine hata visivyoeleweka hapa duniani. Maulaga Nkuene, yani Maulaga Nkuene, giza giza lile unamuua mtu unamuona. Ndio lile pale lile goli. Mwarabu nao mimi nauawa hivi hivi, jua limeshakwenda. Sikubali. Tumeyaleta wenyewe. Lakini wale patulo mapema tu. Asubuhi tu kaba kaba wa wa kaba kaba we nani njoo wa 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 ta mmemaliza.
Imeisha.
Alafu mnacheza hiyo mipira yenu 4 bila una tatu.
4-0 hiyo.
Haya, haya chezeni mnavyotaka wenyewe.
Sasa Chemaloni si ndo alianza kuchafua mkeka.
Anachafua mkeka, kwani mabeki wengine hamna? Mimi nakuuliza hivi, kuna yani mimi nakwambia sijui. Yani yule Fadlu ana hamu sana ya kuendeleza sijui nisemeje ya labi watu wanielewe. Lakini ninachokisema Chagamba, kama timu ile kwenda kwetu sisi. Hivi una habari kuna mtu anaweza akafuzu kwa point 12 pale.
Mtu anaweza kafuzwa kwa point 10.
Kwa point 12 pale kwenye lile kundi.
Inawezekana.
Inawezekana, si ndio? Haya, wewe una point ngapi? Wewe uliingia point 9 unazokuja kuchukua nyumbani kwako. Una akili sawa sawa wewe? Kwa nini na wewe usitoke nje ukaenda ukadraw hata moja ukarudi nayo? Kadraw na nani? Tumetoka mechi ngapi nje?
Mmetoka mechi moja.
Mechi moja. Tumerudi na nini?
2-1.
Sasa unaenda kumfunga nani? Na haki ya Mungu hawa tunaenda kukutana nao. Shughuli tunayo. Hawa hawa.
Wale wajana wale.
Wale wajana wale. Na kocha wao kaishasema hili naenda kulilipa. Na wajiangalie kina Mohamed Hussein wakiwa wanacheza waangalie. Wao wamejifunga protector kwenye meno humu. Kama hawajatoka hawana meno.
Wanapigana.
Wanayataka wenyewe kina Mohamed Hussein kumaliza mechi, wewe ndio captain. Kwa nini usiwahimize wenzio? Shida iko wapi? Haya tuseme tumelogwa, tumelogwa na nani?
Ndio hapo za mtafuta mchawi wenu.
Ndio nakuuliza tumelogwa na nani?
Ni hata mjarogwa nyie.
Si wewe, sisi wenyewe na ujinga wetu.
Ile ndio timu yako.
Yaani mpaka wale watu wanatuita si mafala. Mimi si ndo nakwambia.
Hii. Mzee Saidi wamesema saa ngapi nyie mafala?
Wewe ulikuwa uwanjani ukuwepo?
Mimi niko uwanjani.
Ulikuwepo uwanjani?
Wewe ulisikia wapi anasema mafala?
Ngoja. Wewe si ulikuwepo uwanjani?
Ndio.
Mtu akitamba namna hii mbele yako maana yake nini? Sikakucheki wewe mbwigila mbwigila, yani fala uelewi chochote.
Ndio vile alikuwa anakuja pale.
Sasa kumbe wewe si unaona alikuwa anakuja anafanya anatulia namna hii Mwarabu. Baba, wale hawamalizagi kesi, wamekaa kama Yanga wale. Ha, wale hawamalizagi kesi.
Umewashirikisha Yanga tena.
Yani Yanga na wale Waarabu, Yanga wana asili kidogo ya Uarabu. Wewe cheka tu, nakwambia kazi tunayo.
Kwa mkienda kule
Tunakufa. Na tukitoka na pointi kule, hawa wabovu.
kwa wabovu hao.
Sasa kama hawa unaona wabovu, hapo kwenye tauni la moto wametusumbua. Tukienda huko kwao,
Lazima wako ule na matokeo yako uwanjani.
kwa sababu timu mbovu watu wote wameipiga.
Tena ukawa ananiambia hii timu hii nifunge hii.
Wewe vijitu vyenyewe mwili kama wa kwangu, mimi mwenyewe mkubwa.
Sasa ulikuwa unasema jana nakwambia hawa watakusumbua hawa.
Bwana wewe ulishaiona timu ya Simba mbovu.
Mimi sijasema hivyo. Wewe uliposema kwamba hawa Tunisia hawakutufunga sisi.
Mimi ndo nasema. Wewe sikiliza, wewe si mwandishi wa habari unaogopa? Mimi nasema Saidi, Simba mbovu kwenye mashindano makubwa. Umu kwenye ligi si ndo tunaenda hivyo hivyo tunajuana juana. Yanga kapita uchochoro umi na katisha ua huku. Mimi sina kwambia kweli, na usifute haya maneno ya Mohamed Ali na wenzio waende wakayaone. Wewe vipi bwana?
Kama kwenye ligi huyu anapita huko.
Kwenye ligi si kuna uchochoro?
Kila mmoja anapita vyake.
Kila mmoja anapita uchochoro wake. Ukikurupushwa kila mmoja anapita uchochoro wake, tutakutana mbele. Sasa kila mmoja anapokurupushwa, anapopita kwenye uchochoro wake, mnakutana mbele, ndio mnaangalia nani kawa bingwa. Anayewahi kutoka kule ndio kachukua ubingwa.
Nani katangulia kutoka?
Nani katangulia kutoka? Acheni mambo yenu bwana.
Kwa kimataifa huku.
Kimataifa tuna kwanza, yani kwanza kundi lilivyokaa, Bravo tunamfuata.
Nyumbani na pale ni tanuri la moto kweli.
Tukitoka bahati yetu. Tukitoka bahati yetu hajafungwa yule kwao.
Angola hiyo. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tunatoka hapo tunaenda kwa hawa jamaa.
Mbona unasema hawa jamaa? Mnaanza na hawa jamaa.
Tunaanza na hawa jamaa. Wanatufudua.
Na Tunisia.
Oh, tena wale wanatupiga na meno.
Wameondoka na hasira.
Na nakwambia wasi uliwaona jana wale.
Hawazungumzi.
Hey, wewe uwanja wa ndege mimi sijakuwepo tu. Ningekuwepo uwanja wa ndege kule kuna leo sijui. Na wameondoka saa ngapi?
Asubuhi.
Wameondoka na alama zao. Hey, wanaenda kulipiza wale kina Mohamed Hussein wana kazi.
Kwani mzee Saidi?
Mimi sikudanganyi, pale timu hamna.
Timu hamna kabisa. Hamna. Yaani kama kule mbele kabisa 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 kabisa. Hao makocha wenyewe hawashauriani, kina Barua hawachezi, kina Florentino Montinenyi nani hao hawachezi, Mashaka Barua maskini ya Mungu hachezi.
Kama ndio Mashaka. Kwani Barua na nini? Mbona unamng'ang'ania?
Kwani yule mtoto si alitupa matokeo?
Wapi?
Matokeo ya mwisho mpaka sisi tuna qualify tunaingia kwenye makundi huku tuliko sasa hivi, nani alitupeleka? Sio huyu mtoto Barua.
Ah, goli la tatu.
Lile goli si ndio liliwatoa kabisa kina Mabululu kwenye mchezo? Mabululu analia peke yake. Kule kwenye benchi wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Si huyu huyu Barua. Barua akachukua nusu ya hafu ya uwanja wa huku kwetu kwenye Simba. Katembea na watu watatu.
Twende.
Twendeni, toto mdogo, nyonga zinananamuka.
Songa tena hiyo.
Zinatembea nyonga. Karakashene imewekwa, mtoto kafungua booster. Twendeni Warabu. Warabu wanafuata kila akimpapasa mtoto kakwepa. Analendemka kama mlendo. Shakamata kambale wewe.
Kambale tayari.
Ushawahi kukamata? Unamkamataje kambale?
Hauwezi ukamkamata.
Unamvizia kichwani, tena mdomoni huku ndio unambana alafu unamminya vizuri. Sasa mtoto kila wakipeleka kwenye bega katoto kanalendemka tu nywee, Mwarabu kabaki. Ukifanya hivi nywee, sasa mnaenda kutuwekea watu kila siku ndio hao hao. Hivi first 11 ya yule kocha yule kule mbele kule. Nani anayebadilika? Akibadilika Mutale. Akibadilika Eteite.
Mkwala wewe.
Akibadilika Listapita. Wanachoka nao hawa. Hata usimuona kama jana Listapita, yeye na goli kule, lakini yule namsifia anasikitika.
Anasikitika.
Yeye anasikitika. Afu namuona kabisa kwenye uso anabadilika.
Nilijua ushaanza kumfananisha.
Hata siwezi kumfananisha na Paul Marijobe au na yule funga funga. Wapi? Yule Listapita unamuona kabisa anasikitika kwa kwamba nimelikosaje ili goli.
Hicho ndo kinachokupa moyo.
Hilo hicho ndo kinachonipa alhamdulillah. Lakini kama sio hivyo, pale Budo yule tuachane naye.
Budo Joshua Mutale.
Kabisa yani. Yule tuachane naye.
Kwa nini sasa?
Kabana nafasi. Yaani yule kabana nafasi.
Amebana.
Kabana nafasi za watu. Yaani aondoke faster, dirisha dogo. Wala hata asihangaike. Wasipepese macho viongozi wa Simba.
Watoe tu.
Watoe tu.
Wewe Mzee Saidi.
Hakuna hata shabiki wa Simba atakayelalamika.
Kwamba akiondoka Joshua Mutale.
Hakuna. Kwa hali ile niliyoiona jana. Babu, watu walikuwa wanatukana.
Kwani Mzee Saidi, wewe Simba ndio umeiona pale au ulikuwa unaiona hata kwenye TV?
Mimi nilikuwa naiona kwenye TV, lakini kadiri siku zinavyokwenda Simba inaporomoka.
Ah, yani inaporomoka siku zinavyozidi kwenda.
Ngoja nikwambie, unaona tulivyocheza kule kwa Mohamed Gaddafi Libya.
Algeria. Algeria
Kwanza tulianza Libya.
kwa mabululu.
Kwa Mabululu. Umeona mpira ule? Kule tulitoka na pointi 3 na pointi 1.
So point ile kwa mtoano
Ndio hiyo hiyo pointi. Tulivyokuja hapa
mkampiga 3-1.
wachezaji gani? Si hawa hawa.
Ndio.
Sasa wale wengine waliosaidia hawamo. Hivi mimi nauliza, Valentine Mashaka huyu mtoto mbovu au ndo askari katuni au ndo wabeba viatu? Tuulizane watujibu.
Kweli kwamba ndo
Ndo wabeba viatu, askari katuni kazi ya kulinda kina Mutale au kazi yao ni nini haswa wale watoto?
Mzee Saidi, timu siusubiri icheze mechi inayofuata.
Mechi gani? Mechi gani? Kama hii hapa imeshasumbua, mechi inayofuata tunatoka nje. Sasa hata kama ndio mnasema mna Mpanzu, Mpanzu ndiye ataenda kuibadilisha Simba.
Mnatoka mbili.
Na kuuliza wewe hapa tunaongea mimi na wewe, Mpanzu ataenda kuibadilisha Simba?
Ataenda kubadilisha eneo lake.
Eneo lake tu, au kwa akipeleka mpira kwa wenzie?
Kuna shida kwani si mchezaji mmoja, kwani Messi simuona anavyobadilisha Barcelona?
Ana Messi gani? Barcelona gani Messi na wewe? Messi kaishazeeka hayupo hata Barcelona.
Aya, nasema mchezaji mmoja Messi alikuwa anabadilisha timu.
Wewe kulikuwa kuna watu pale, kuna Fernandes sijui nani yule yule nani yule. Wale watoto wale walienda mpaka kuchukua ubingwa wa dunia. We Messi amecheza nao wale, na ndio walikuwa wanamnanii wale. Wanamlainishia yeye anafanya kutembea na mguu wake wa kushoto ule. We
Kwa hapa cha msingi kufanya nini?
kurekebisha timu hapa hapa kwenye dirisha dogo.
Kana dirisha kubwa, dirisha dogo.
Hili dirisha dogo watu watakuwa wamewafungia. Unafanyaje sasa? Inabidi ndio uanze kuchangamka mapema kabla hawajafungia wachezaji wao, na dirisha lenyewe si limeshafunguliwa.
Tayari.
Sijui na nani wanamleta. Yaani mimi nakwambia shida tupu.
Na sasa
Timu ile sio ya kwenda nayo kwenye mashindano. Hivi unajua itakuwa aibu kubwa sana kama Simba atatoka kwenye makundi. Ni aibu kubwa mno kwa ukubwa wa Simba.
yani kama msipofika robo.
Ni aibu kubwa sana. Alafu bahati mbaya jirani yako ndio afike kule.
Wewe mbona unamwaza jirani?
Ndio mwenye maneno ya hovyo. Jirani yako ndio mwenye maneno ya hovyo. Wewe unafikiri mtakao mtatafutana kama mpira wa kona, wenzenu wamechukua hela ya kafu, alafu nyinyi ndio mlikuwa mnasema wanaweza kapurukuchua wale.
We. Una hakika wale wataenda?
Mimi kila siku nakwambia wametoka na pointi moja kule TP Mazembe, na pamoja na kupigwa lakini wameondoka nayo.
Ile Yanga ile ya msimu uliopita ingefuzu.
Mlitegemea kama Dube atafunga goli?
Sasa striker yule.
Ulitegemea kama atafunga?
Ndio.
Kaikomboa Yanga kama Kibu Dennis. Sasa hivi tunamuona kama Mungu mtu, sikuwa tunamfukuza aondoke aende. Kiko wapi sasa?
Nani Kibu?
Si ndio kawasaidieni jana.
Sema amekusaidia.
Yani mimi wananikera sana viongozi wa Simba yani.
Sasa viongozi pale walikuwa wanacheza.
Kaka mimi nimekwambia timu ina kwanza wewe unasema labda nikisema utasema uchawi. Sio uchawi. Mazingira yanatengenezwa mapema.
Mazingira.
Ya timu kushinda. Yani yule refa maskini ya Mungu tumeenda kumsababisha baba wa watu kapigwa machupa. Yule alipewa ngumi ya shavuni kwa sababu yetu sisi.
Sasa ndio mlimpiga.
Sisi ndio tumesababisha kuchelewa kuwafunga wale.
Kivipi?
Yaani wale tulikuwa tunawafunga asubuhi. Yaani mimi hata kuongea sielewi, sijui niongeeje tu wa Tanzania wanielewe kwa kweli. Inauma mno. Wale tulikuwa tunawafunga mapema tu.
Mapema.
Asubuhi baba.
Kwa kama mngewafunga mapema?
Haya yote yasingetokea.
Yani yale ya refa kupigwa
Yani refa kupigwa, kuvutana, kutengeneza duara lile, nini yote shida ile. Mtu kala tatu safi.
mapema.
Mapema zimetulia pale.
Dakika 60 tu.
Mpaka unakwenda dakika ya 70, 70, 80 zimetulia tatu pale, wanahangaika tu Waarabu. Yule refa angetoka kwa kusukumwa sukumwa.
Ila Chemani Fondo.
Lo. Hasa mbona alivyoingia Kalabusha Mo timu ilitulia. Kidogo afadhali ilitulia.
Afu yule Chemaloni ilikuwa kidogo ale umeme ile. Ile ilikuwa umeme ile.
Ilikuwa sio we mambo mengine tuyaache ya mkoleni haya.
Mkuleni vipi watu si wameona ile?
Mambo ya wameona ile nyoko.
Ile nyekundu. Ile nyekundu ile.
We beki yani yaise.
Ile ilikuwa nyekundu.
Ile ilikuwa nyekundu alafu ndani pale.
So ndani ilikuwa nje. Wewe eneo uonaje ilikuwa nje.
Ilikuwa ndani ile. Mimi nione wakati sigara sina, nilishachanganyikiwa pale.
Oh.
Na yule mimi nilijua anaenda kufunga.
Yaani kama refa asingepiga ile filimbi pia. Ile mbili.
Du, tungekutoka 2-2.
Mbili mbili wapi?
Na asinge hata refa ai kabisa.
Wale wangelala golini wale.
Hilo goli moja tu walikuwa hawatoki. Wenzetu ndio wanapiga sasambu sasambu nyuma. Baikoko. Mchezo wa kurudi nyuma. Mimi bwana hawa viongozi wa Simba wanatakiwa waangalie sana hii timu.
Sasa viongozi hapa wanahusikaje wakati wachezaji wale Lista Peter anapewa yeye kwenye goli hivi.
Kama
Wa.
kukosa goli sio shida. Lakini mtu unakosaje goli? Unamhamasishaje yule anayekutizama? Je, unamhamasisha kwa kwamba kweli umekosa bahati mbaya au umekosa makusudi? Hivi yule nani yule alipata mpira kwenye 18 alafu akawa
Akafanyaje?
hivi alipiga tikitaka?
Dese Mukwala. Steven Desse Mukwala huyo 88.
Tete bwana, nikapiga tikitaka bwana. Nikaona mpira ule kule watu wa
Sio Saidi ukiendaga uwanjani wewe unaongeza matatizo uwanjani.
sana. Mimi naongeza sana matatizo.
Bora ukae nyumbani tu.
Bora niwe nashangilia nyumbani na wanangu. Siendi tena mimi.
Uendi tena.
Takuja kutolewa na machela pale kama Waarabu walivyotolewa jana. Waarabu wametolewa jana na machela, sio mchezo.
Kwa mzee Saidi ili mfuzu.
Ili tufuzu, tunatakiwa tushinde moja nje.
Na moja ndani.
Sasa sisi tuna moja tumebakiwa nayo ndani. Au ukipigwa zote nje.
Unakuwa na pointi 9.
Ukipigwa zote nje.
Na ukashinda moja au? Unakuwa na 9 wewe.
Unakuwa na 9. Haya, huyu anayekufuata wa pili ana ngapi?
Wote wana 6-6 wale pale wote sasa hivi wana 6-6.
Sasa pale Bravo anakwenda na 12.
Bravo anafuzu na 12. Maana yake mmeshajiua.
Mimi sinaangalia kule babu. We Bravo kwa ule mpira anatuachaje sisi?
Wewe.
Ule mpira ule. Labda wamweke Kalabusha Mo.
We.
Alafu wao wameleta na watu wengine labda watatu hivi kuja kuisaidia timu. Twende na kina Budo Mtale. Kimbia kama isijiala. Aka. Wale kina Fernandes Mavambo utaonea huruma wale. Wewe jana unaona alivyokuwa anacheza.
Kila akisema atanuke vipi, watu kaondoa.
Ila
Sisi tuombe Mungu, hawa viongozi wa Simba tuasisitize, timu hamna pale kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio mnasema mnaenda robo vile, nusu vile.
Nusu.
Hivi sasa hivi ndio tuko robo.
Shirikisho. Robo tena.
Alafu ndio unaenda, tunaenda wapi sasa?
Umechanganyikiwa vibaya. Hii si makundi.
Makundi, alafu ndio tunaenda robo.
Robo. Robo afu nusu.
Subutu.
Nusu finali kikombe hichi hapa.
Kwanza hiyo robo yenyewe sijui. Robo ya tia maji, tia maji. Sawa. Lakini robo kwa tunaenda sasa ngangali, tufanye kazi ya ziada. Kundi limenitisha. Kuna mtu ana pointi 6, pointi 6, pointi 6. Mtu wa kwanza ana magoli ngwa, mtu wa pili, mtu wa tatu.
Ni mwendo wa nini?
Si mnakafumua vigoli viwili, mnaanza kushangilia. Mnashangilia, mnasababisha baba watu wanapigwa. Bwana wewe funga kipindi bwana. Mimi wala hata siwezi. Ah, viongozi wewe subiri tu.
Umeona Yanga?
Yanga si wametoka na pointi 1 kule Lubumbashi, na wamechukua mkongoto sio wa kawaida.
Lubumbashi.
Wamepigwa kule mpaka wakauliza, jamani nyinyi Yanga si ndio mnakujaga nyinyi kwetu nyinyi? Undugu umekufa. Si wamejazana wako Kinondoni pale.
Sasa wote wanataka pointi.
Ukija wapole kama nini, lakini kule wamewanyuka kweli Yanga.
Wamewachezesha kichapo.
Wamewachezesha kichapo. Kwa nini mmesawazisha? Nyinyi mlikuwa watu wa kusawazisha. Piga mawe kweli kweli basi lao. Hawataki wenyewe kusema.
Na wenzako Yanga wanasema hivi, wewe una pointi 6, robo huioni. Wenzako wana pointi 1, robo anaenda.
Kwa mpira ule pale wa kwenye taluni la moto kweli, wala wanachokiongea wanaweza wakawa wako sahihi. Tuna kazi kubwa kwa sababu watatu tumefungana na pale zinatakiwa timu mbili zipite.
Zipite.
Tungekuwa na mmoja abaki, tungekuwa wote tuna wawili tuna sita sita, ungesema basi tushagawana.
Na mmoja abaki.
Lakini hamna pale, tu watatu na zinatakiwa mbili, mmoja abaki. Nani anabaki? Mwenye mpira mbovu nani? Simalizia. Ukisema oh yule mamluki, mamluki wa nini?
Anatakiwa abaki
Anayetakiwa abaki nani?
mwenye mpira mbovu.
Mwenye mpira mbovu nani? Sasa mwenye mpira mbovu
Bravo.
Bravo. Bravo ana pointi 6 na magoli 5. Si ndio tulikuwa tunamdharau? Sasa hivi kaishaamka.
Kumbe Bravo alivyowashia hapa sio kitoto.
Oh ya.
Nimemuona jana.
Yule Mwarabu yule pale kachukua 3. Yule aliyotufunga sisi kule. 3 safi, wala kelele hamna. Alafu refari Peter Walui, Mkenya tu hapo. Wala hana shaka. Kwanza hata kufuatwa. Wamefuatwa na peana mikono. Huyu hapa kafuatwa katolewa kwa mkiki. Kwa msaada.
Kwa msaada.
Waarabu wamekuja juu. Nini mmechelewa kuwafunga mapema? Wao wenyewe walishajua sisi tunaondoka na moja hapa.
Walikuwa washafunga mahesabu.
Yaani kabisa.
Duka wameshalifunga.
Yaani wale walikuwa wameshafunga wanajua sisi tunaondoka na moja. Afu wewe jioni unakuja kunifunga. Unanifunga muda wenyewe maulaga nkuene. We. Wala sikubali.
Maulaga mwele.
Maulaga nkuene. Ha, sikubali. Ha.
Ila
Ndio unasikia ligwagu ya mpitichulu mtenyi ndio hiyo inakuja.
watu walikuwa ila mnyewe mmeanza kung'oa viti mapema hata kabla ya goli.
Hamna bwana. Walianza kungoa viti wale baada ya kufungwa goli la pili. Wao kuwaona walienda kuitana.
Mbona kuna watu walikuwa wanapiga viti muda wote pale tulipokaa?
Wale walikuwa wanapiga viti hata hapa tulipokuwa tumekaa watu walishaanza kupiga viti. Sasa wale walivyofungwa goli la pili. Baada ya kufungwa goli la pili, huku ugomvi si ndio ukawa kwa refari, wale Waarabu wakakasirika wakaanza gobo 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 uwanjani. Gobo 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 uwanjani. Hawa huku wakakasirika upande wa pili sasa wenyeji. Akasema hata nyie mbona mnang'oa viti? Kusema mbona mnang'oa viti, Waarabu wakaanza gobo gobo kule kwao.
Nasikia kesi ya kung'oa viti nyie hamkubaliki kushindwa.
Sasa kwani tumeng'oa peke yetu? Tumeng'oa wote. Kama kulipa tulipe wote.
Sema mzee Saidi, hata timu isipofuzu unatakiwa mshukuru Mungu, maisha yaendelee.
Sawa. Kumbe utafanyaje? Na tunaomba tusifuzu wote. Tusipofuzu wafuzu wao wenye pointi 1. Haki ya Mungu mtatafuta pa kukaa. Na wako kimya. Wako kimya. Shehe hawazungumzi, na haya maneno yapeleke hivyo hivyo kwa walaji.
Hawazungumzi.
Wayasikie na wenyewe. Hawa wanaowacheka. Na wakataza watu wa Simba, msiwacheke watu wa Yanga. Pila gumu. Pila lenu mmeliona?
Ndio.
Pila lenu kama pilau lina michanga tupu linalika.
Unamomosa.
Momosa ndo nini?
Pipi unaitafuna. Pipi si unaimung'unyua na mate. Ndio pila la Simba.
Wacha wewe.
Sasa we ngoja hao huko wazee wa Gongoluwazi wamfumanie mtu wamgevi wachukue tatu.
Hawa Yanga.
Wa Yanga.
Yanga hii.
Yanga hii wana tatu.
Hii hapa hii. Imfunge nani?
TP Mazembe wanakuwa wana nne.
Sawa, TP Mazembe na mfunga. Wanaenda kwa Al Hilal.
Wanaenda kwa Al Hilali. Al Hilali kaishafuzu.
Wa Ibenge.
Kaishafuzu. Kawagonga wote kundi zima li.
Wanaenda kwa MC Alger. MC Alger anashuka hapa eh?
Sijamla anakuja hapa. Sijamla sijui mnaita.
MC Alger.
MS Alger inakuja hapa. Inapokuja hapa sasa, kama wale wanatafuta msaafu hawauoni.
Belouizdad.
Sasa Mwarabu we mpeleke kule kule tu. Mwarabu kisomo. We mpelekee kisomo tu.
Kwamba yani wewe ushapiga hesabu hizo Yanga amepita.
Mi bado na uhakika sijawakatia tamaa, na ndio maana nawasisitiza viongozi wa Simba, mkileta mchezo wale jamaa wakaingia alafu si tukatoka, mtatafuta pa kukaa nyinyi wazee wa Simba, nyinyi viongozi wa Simba mtazomewa.
Hey.
Sema uzuri wenyewe sio hawezi kuwaona wale, si wanapanda maplabo, wewe usicheke, wanapanda maplabo. Sasa sisi tunayepanda daladala ndio tuna kazi.
Hey.
Baba, hii nguo sio nzito, si ndio nakwambia hii nguo haijaloa.
Haijaloa hii.
Hata naona anza kuwa mkali.
Eh.
Mama, shika adabu yako, mimi na wewe tulishaongea mambo ya mpira. Unakuwa mkali.
Unakuwa uvai jezi.
Dereva anakuuliza, mimi jezi siache kuvaa. Dereva anakuuliza, mzee mbona uongei? Nasikilizia injini. Timu imeshanyanyuka huko. Mnanyanyuka na pointi zenu 9. Kwa mara ya kwanza inakuja kutokea hivyo.
Yeah.
Kwa sababu kule wote kila mmoja anamgonga mwenzie. Bravo kaja hapa kafumuliwa, Bravo kaenda kule kagonga nje ndani. Ana 6. Wewe ukitoka ukienda huko umefumuliwa, ukirudi unasubiria nyumbani. Sasa mmesubiria wapi? Mna 6, si zote mmepata nyumbani. Kuna moja hata uliochukua nje. Afu unasema una timu. Wacha wanione mimi nageuka.
Wanaona kama treni umegeuza hivi.
Nimeshaigeuza treni. Hapa nipo triangle.
Ukupotea yengo.
Nipo triangle.
Kokote unaenda.
Kokote naenda. Yaani ukitaka niende hivi naenda, ukitaka niende hivi naenda. Mi triangle sasa hivi. Usilete mambo ya ajabu kwenye, usilete sanaa kwenye jumba la sanaa.
Sasa Mzee Saidi,
Sio, hatuwezi kuumia kila siku. Na ndio maana wakwenda, lakini na sisi tunaiambia kafu, wachezaji wetu wakipigwa huko hatutokubali, tunawashtaki kafu.
wakati mchezo unaendelea.
Kwa nini wapigwe? Kwani hapa mchezaji alipigwa? Hajapigwa hata mchezaji, hajaguswa hata mchezaji. Wawasubiri mashabiki wenzao waliowapiga ndio waende wakawapige. Wachezaji hata mmoja Mwarabu hajapigwa pale. Umemwona Mwarabu mchezaji kapigwa?
Sijaona.
Basi kama hujaona, na sisi wachezaji wetu wasiwapige. Wamezoea kuwapiga. Kapombe kapigwa.
Sawa, mimi naondoka.
Na nakumbuka kuna mwaka fulani Misri tuliwafunga Misri kwa mapenalti. Ilibidi wachezaji waende wakakae katikati, kwa sababu kule wanaenda hawana mashabiki. Wakaambiwa msitoke nje, ngojeni mpaka hao watoke waishe ndio mtoke.
Waishe.
Na kweli walikaa kama wakiwa. Unajua ndege akiachwa na mamake, kitoto kifaranga cha ndege.
Kwanza mabega yanashuka.
Basi Simba ndivyo walivyo. Yaani walikuwa wametolota toto. Kwanza hata kuongea walikuwa waongei. Si kupigwa hatujaanza jana wala juzi. Tumeenda Angola kule tumepigwa. Tumeenda hapo hapa kwa Waarabu hao. El Hilali hii
Hiyo niliiona hiyo.
anayefundisha nani?
Ibenge.
Libenge. Walitunyuka wale. Mpaka nani walimngoa jino? Kasongo Asumani.
Sawa.
Sisi kupigwa tumezoea. Kwa hiyo wewe aga.
Mimi nafunga.
Wewe funga tu, ila viongozi wa Simba timu iangalieni hiyo kwa makini. Sio msubiri tena mpaka mwakani mfanye usajili. Saizi chomekeeni, mwakani mnajumulisha tu.
Wameambiwa wachomekee mwakani wajumlishe.
Tujumulishe ndio zile hesabu za nilikwambia hesabu za nini?
Vidole.
Hesabu za vipenyo. Sasa hivi ndio tunahesabu kwa vidole. Bravo ana 6, Simba ana 6, Constantine 6.
Simba 6, Constantine 6.
Simba ana mechi 2 anatoka nje. Wewe utegemee ufungwe upoteze mechi pointi 6 huko. Alafu urudi huko. Uje umkungute mtu kigoli kimoja uchukue pointi 6, pointi 9. Haya, huyu naye, yule naye.
Yule si ndio tuna se. Na yule Mwarabu kasema yeye hatuachi.
Wewe mind.
Mimi nimemind kinoma, mimi nimemind timu yangu ya Simba. Na wala usipepese macho, usikate kabisa maneno haya. Mimi nimemind sana. Haya yote haya ya kudharaulika wameyaleta wao.
Sawa.
Yaani walikuwa wamalize mechi asubuhi tu.
Sawa. Naenda nyumbani.
Haya wewe nenda nyumbani.
Bewa kuongeza inaitwaje?
Hiki
Mimi sijui.
kisahani hiki.
Ndio Kiingereza. Ah, so kweli.
Sio kweli. Bewa kwa Kiingereza inaitwa wagon.
Wagon. Ndio bewa hilo kwa Kiingereza.
Ndio bewa, bewa.
Bewa kwa Kiingereza inaitwa wagon. Tukubaliane hivyo. Umetaka ndo hivyo, hutaki ndo hivyo.
Utaki shauri yako.
Hataki shauri yake.
Shauri yake wagon.
Tunatoa English course bure.
Bule tena hapo Mbagala.
Haya.
Karibuni sana kwenye English kozi. Simba wamenikera sana yani. Sio sikufichi yani.
Basi, basi. Jana yenyewe.
Wale wajinga wale. Wale. Mpaka saa 12. Unangojea nini?
Ndio maana hujashangilia.
Sasa nishangilie nini?
Si goli lile kibu hii.
Mimi namshangilia Kibu. Kaliweka goli la kichwa na alilipiga kwa hasira.
Da.
Na si hamtaki kuruhusu.
Akasema si hamtaki kuruhusu nyinyi. Imo.
Kwanza mimi nilijua umetoka nje. Sasa na bado nataka nipate uhakika. Kuna mtu alinivamia. Nasema huu, nikasema Mungu wangu huyu akiniminya hapa na pressure hii. Si ndo ananiua hapa hapa. Nikawa na mimi sasa na mimi nikaanza kurukaruka. Yaani najitikisa tikisa. Alinitikisa.
We. Halo.
Ushindi sio mchezo.
Sio mchezo.
Alinitikisa sana. Haya bwana.
Mimi nawashukuru wote ambao wametufuatilia. Usisahau kushare hiyo video, kucomment hapo chini na kusubscribe. Lakini Mzee Saidi anachokiamini ndio hicho ulichokisikia kwake. Shukran sana.